Watasikia matetezi ya vita hii na hii itakuwa, ujisomee mwenyewe.
Mm.
Mm.
Sasa akafika hapa wakati wa Nuhu, akawaambia wakati wa Nuhu watu walikuwa wakila na kunywa, kuoa na kuolewa.
Mhm.
Mm.
Hata Nuhu akaingia ndani ya safina, hawakutambua, wasitambue.
Mm. Mm.
Sababu gani? Sababu ya maovu, ya
Ya kutokusikia.
Mm.
kutokusikia neno la Mungu.
Mm.
Watu wakati walizidi kuzaana, ukisoma Mwanzo ile sura yake ya 6 yote uisome, uingie sasa ku verse ya 9, jinsi Mungu aliambia Nuhu ajenge safina.
Mm. Mm.
Nuhu alikuwa mwaminifu na mkamilifu mbele za Mungu.
Mm.
Alimjua Mungu, alimtii Mungu. Wandugu, baraka nazo zinaletaka hatari.
Mm.
Watu wale wanadhania aseme si njo tuko mu civilization, si njo tuko tunakula tunakunywa nini na nini. Huko wengine wanasema manjo ebivo kardemenu umu numuro tutakufa.
Mm. Tutakufa. Mm.
Hapana, tungali tutaishi. Hao watu wa Nuhu, wakati wa Nuhu watu walikuwa kama hivi tulivyo leo.
Mm.
Leo starehe zinakuwa nyingi.
Mm.
Usimwambie mwanadamu aende kanisani, atakwambia niko na vyangu vyenyewe vinanifunga, sina muda wa kusikia neno la Mungu.
Mm.
Tumika kazi za Mungu, hata toa sadaka kwa ajili ya kazi za Mungu, saidia kwa ajili ya kazi za Mungu. Sina pesa.
Mm.
Watu walikula, wakanywa, wakashiba, wakasahau kama Mungu aliwaumba.
Mm.
Na leo watu wako wanawazia Mungu hayupo. Wengi wanasema Mungu hayupo, lakini Mungu yupo.
Mm.
Watu walizubaa, watu walifungwa. Na watu hawa wakati wa Nuhu watu waliongezeka duniani, hata wale watoto wa Mungu, zile mapepo ambazo ziligoma kule mbinguni zikaanza kuoa mabinti ya wanadamu, wakazaana.
Mm.
Sasa njoo wakawaingiza ile hewa ya kutokumjua Mungu na kutii neno la Mungu, sababu wao waligoma, wakatia mwanadamu naye muugomo.
Mm.
Sasa watu wale hawakutii Mungu, walioa tu kiholela, wakuoa na wake wangapi, wakuoa na naacha, wakuolewa na naacha, maanake wakaingia mu disorder moja yenye Mungu hawezi kuvumilia. Hata Mungu kuwatazama akasema, hawa watu ninajuta juu ya nini niliumba mwanadamu. Na Yesu naye akaambia watu hivyo hivyo, wakati wa kuja kwangu watu watakuwa wanakula na kunywa na watasahau ya kwamba nitarudia.
Mm. Mm.
Na leo watu hawajui kama Yesu atarudia. Wanahesabia, wakati gani ile tulianzaka kufundishwa neno la Mungu, baba yangu, babu yangu, nini na nini, anahesabia kizazi na kizazi, kizazi na kizazi, mbona Yesu hakuyake?
Mm.
Lakini Yesu atakuja tu. Hesabu ya Mungu sio kama hesabu ya mwanadamu. Sisi wanadamu hatuna muda mrefu duniani, lakini kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000 duniani, na miaka 1000 duniani ni siku moja kwa Mungu.
Mm. Mm.
Sasa wewe unaishi miaka ngapi? Uko na masaa ngapi kwa Mungu za kuishi duniani?
Mm.
Madogo sana.
Ni masekonde.
Mm.
Mm.
Ndio maana mwanadamu usijivune. Kama unakula, kula kwa ajili ya Yesu na utukufu wake umrudishie.
Mm.
Kama unaoa, olewa kwa utukufu wa Mungu na utukufu wake umrudishie. Kama unakula, kula kwa utukufu wa Mungu na umrudishie sifa zake, na ujue ya kwamba hata kama ninakula ningali na kwenye nitaenda.
Mm.
Kama vile mfunguaji alituambia ya kwamba hii ni hema tu, mwili ambao tunaona unachakaa. Si tulikuwa vijana, angalia sura zetu vile zinaenda zinachakaa.
Mhm. Mhm.
Nyumba kama inazeheka, hata uifanye namna gani, ile bulongo itaenda na monyoka tu na inaisha, nyumba inakuanguka.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana Yesu akawaambia, Nuhu akaambia watu, Mungu ameniambia ya kwamba atamaliza nchi hii, muache kufanya mambo kama na haya. Oh, wakaanza kumcheka vya wazee vile, sawa vile wako wanasema leo kufata Mungu ni ya wazee, eh?
Mm. Mm.
Kila kitu ni kia mzee. Ukiambia kijana leo mtu Mkristo aendeke, usinitie kubya wazee.
Mhm.